Bwana, mambo vipi? Inaitwa Mr House Decoration bwana. Kama kuna site ambayo nilionyesha juzi, ukiangalia kwenye video zangu hapo chini ni kama video ya nne ya tano hivi kutokea hii ambayo unaitizama, ambayo nilisema nipo Kigamboni Ukooni, na ni site ambayo nilikuja for the first time, palikuwa hakuna chochote, nikaotesha msingi, nikafunga mkanda wangu huo wa chini, na nyumba hatimaye imefikia kwenye hatua ya kufunga mkanda wa renta pamoja na hizi slabu zake. Umeona bwana? Kwa hiyo nataka mdau wangu usikatishe hii video katikati, nikuonyeshe hii nyumba mwanzo mwisho. Nitaingia ndani, nitakuonyesha mikato yake ya ndani, lakini kwa sasa hivi nakuonyesha kuta za nje. Umeona bwana? Hii ni sura ya nje ya hii nyumba, huku ni ubavuni. Na ramani yake siku niliieleza kwa sababu ilikuwa bado haijafikia kwenye hatua ya wewe kuielewa ramani, lakini kwa sasa hivi maana yake ramani inajieleza na imefika kwenye hatua nzuri sana ya wewe kuweza kuielewa hii nyumba. Huku ni nyuma, huku ni nyuma. Ukiangalia madirisha yangu ni makubwa, yameanzia kozi ya pili. Umeona bwana, na hii ni baraza ya uani. Hii ni baraza ya uani. Kwa hiyo naomba mdau wangu usikatishe video katikati, kwa sababu kuna mengi sana ya kujifunza. Ila ramani ni nzuri, hata wewe mwenyewe unaweza ukaijenga mara popote pale. Msingi nadhani unauona unajieleza. Hizi ndio nyumba ambazo nazizungumzia kila siku. Msingi unatakiwa kuwa mrefu ili uweze kupata nyumba bora na ya kudumu. Lakini msingi inategemeana na picha halisi ya eneo lako. Kuna maeneo ambayo msingi unakuwa mrefu zaidi, kuna maeneo msingi unakuwa tu standard kutokana na picha halisi ya eneo. Hapa ni barazani, ni baraza ya mbele, na ukitizama baraza yangu ni ndefu, ni baraza fulani ambayo ina kona pale, ina nafasi ya kutosha. Ile kona baadaye itakuja kutengeneza maana juu, kutakuwa kuna vale pale kwenye bati. Ni vitu ambavyo vinaleta nakshi sana kwenye masuala mazima ya ujenzi. Dirisha ndo kama hivyo alikadhalika unavyoliona. Hii ni dirisha la master ambalo ukilitizama dirisha lake ni kubwa sana. Sasa naingia hapa, ni mlango mkubwa, naweza kusema ndo mlango wa mbele, na nikiingia direct hapa kuna sitting room ambayo ni hii hapa kama ambavyo unavyoiona. Hii ni sitting room, sitting room kubwa, ina nafasi ya kutosha. Hii hapa ni dining, hapa kuna open door ambapo hapa hii ni sehemu ya dining, sehemu ya kupata chakula. Umeona bwana, na hapa pia kuna open door ambapo hii ni jiko sasa. Hii ni sehemu ya jiko, ukitizama jiko ni kubwa, lina nafasi ya kutosha. Umeona bwana? Na madirisha la jikoni standard inatakiwa hiyo kwenye kozi ya nne mpaka ya tano. Lengo tuweze kupata kama ataweka pale kitchen cabinet ama ataweza kuweka washing basin na nini, ili tuipate ile height ya washing basin ama kitchen cabinet yetu. Lakini pia kwa hapa kuna mlango wa kutokea baraza ya uani ambapo ni huku. Baraza yetu ni hii huku, kwa maana kuna ngazi zitamwagika na kule kuna ngazi za mbele zitamwagika, na ngazi zangu nadhani mnazielewa ni zile ngazi za kileo. Hapa kutakuwa kuna mlango pia ambao unaenda moja kwa moja koridoni, lakini singependa niutumie mlango huu, ningependa nitumie hapa nije sitting room. Kwa hiyo narudi tena sitting room, naingia kwenye korido hii ambayo inanipeleka moja kwa moja vyumbani, ambapo huku tunarudi tena jikoni, hapa tunaenda chumbani, lakini moja kwa moja nakuwa na face. Hii ni public toilet. Ukitizama public toilet ni kubwa, nadhani unaiona inajieleza yenyewe, ni kubwa sana. Hii ndo public toilet yetu. Alafu kulia kwangu huku kuna chumba ambacho ni master bedroom. Kimaster chake ni hiki hapa, kichumba ambacho kina choo, kina dirisha mbili, dirisha ambazo zinampa mtu hewa ya kutosha. Chumba ni standard ambacho unaweza ukafanya chochote hapa. Na ukitoka huku kuna chumba kingine nacho na kifesi hapa, ambayo hii ni single room. Hii ni single room ambayo ina dirisha moja. Kwa hiyo huyu mtu wa single room hapa hapati shida, anatoka tu hapa anaingia public toilet. Na mara nyingi waga na shauri hizi single room zikae karibu na public toilet. Umeona, lengo na dhumuni, hata kama mtu anatoka na kitaulo hapa inakuwa ni chap tu, kashaingia na kutoka, sio unamtesa tena mtu anaenda mbali. Mlango huu public toilet, mlango huu hapa ni chumba cha single room.
Kwa hiyo tukitoka huku tunakuja kwenye korido hiki ambako pia huku nako kuna room mbili ambazo zote ni master. Kwa hiyo hii nyumba inakuwa ina idadi ya vyumba vinne. Hii ni master na yenyewe ambayo hii ina dirisha mbili, dirisha ni kubwa na choo chake ni hiki hapa. Alafu huku nako tukija alikadhalika, sasa huku ndo kwa mshua ambapo madirisha yake ndo haya ambayo nimeyasemea. Haya madirisha bwana ni makubwa sana mdau wangu. Hili dirisha ni kubwa mno, na mwenyewe ametaka hivi kwa sababu anahitaji hewa ya kutosha, kwa hili lote ni holu lake. Sasa hapa kuna mabadiliko kidogo ya ramani yangu, yeye ametaka jambo lake kidogo. Kipande hiki hapa ndo kilikuwa kipande ambacho kinabeba dressing room pamoja na choo. Yeye amesema nisijenge, tutajenga tu ukuta huu hapa, alafu hapa panabaki wazi hivyo hivyo, ambapo pia hapa palikuwa kuna ukuta kwa ajili ya kutenganisha choo na dressing room, lakini amesema niache hall, mwenyewe atajua anafanya nini, ataweka choo, atafanya nini baadaye, lakini hapa nisijenge kabisa, anaweka glass. Watu wa Ulaya hawa, nilisema mwanzo, ni watu ambao hawaishi Bongo, kwa hiyo wenyewe wana vitu vyao ambavyo wanaviona huko na wanatamani pia wavipate kwenye nyumba zao. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani umepata picha halisi ya hii nyumba. Ni ramani fulani simple, unaweza ukaijenga hata wewe mwenyewe, usiogope, lakini kuna mazingatio ya kuzingatia jamani, tunavyojenga make sure unaweka kifusi, umeona bwana, ili kuepukana na hadha ya maji kutuama kwenye misingi ya nyumba yako. Naitwa Mr. House Decoration. Ukihitaji ramani inapatikana, unaweza ukanicheki, lakini ukinicheki ukiwa unahitaji ramani, naomba unitumie na hii video, screenshot ama unitumie hii video, niambie bwana, naitaka ramani hiyo, umeona bwana, unaipataje? Kwa mikoani ramani tunakutumia kwa mfumo wa PDF, kwa maana tunakutumia faili zima. Kwa Dar es Salaam tunaweza tukakutumia ama ukaja ofisini kwetu Mbezi kwa Msuguri, na namba zetu za simu ni hizo hapo, unaweza ukatupigia anytime. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.